Bana, hili ni kapu la magoli la wakali wa VIPB, nalo linasafiri linaelekea kule Uganda kumfata Vipers. Bana, mko vizuri?
Tuko poa kabisa, tupo gudi na tuna shangwe kama lote.
We, safari ya kuelekea Uganda.
Sahihi kabisa. Naam.
Nyinyi moyo mnapata wapi? Timu inafungwa lakini mnasafiri.
Simba ni yetu kama tulivyosema, tutakufa nayo. Kwa hiyo tufungwe, tushinde, tusuluhu, yani Simba itabaki kwa yetu. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, itakapoenda, tupo nayo nyuma yetu.
Na ilipo Simba na nyinyi we, haujakata tamaa ile siku ukulia, lakini
Mashabiki wa Simba wapo. Yeah. Maumivu yapo kwa sababu siku zote kwenye mpira ukishajua matokeo matatu unakuwa uumizi kichwa. Ukishajua matokeo matatu huwezi kuumiza kichwa. Kushinda, kusuluhu, kufungwa. Ukishakubaliana na matokeo huwezi kuitupa timu yako, kwa sababu sio kila timu utakutana nayo wewe utashinda. Kuna zingine utafungwa, kuna zingine utasuluhu.
imani ni kubwa kwa wana Simba.
Na ndo mechi ambayo tunaitarajia hii kurudisha matumaini kwa wale mashabiki maandazi. Mashabiki maandazi sasa hivi wametuacha hapo nyuma. Wasubirie, sisi tunaenda Uganda, tutarudia na pointi zetu tatu na imani watarudi tena kwa Mkapa, watajaa kama kawaida.
Bana, wana Simba.
Oh.
Sauti za chini.
Semaji, semaji, semaji.
Sauti za chini.
Rudia, rudia, rudia.
Wana Simba.
Oh.
Hapo nimekubali.
Umeona?
Kubali.
Semaji bwana la kafu halina baya. Huyu sisi tunamsikiliza, wengine watakaongea porojo za mitandaoni sisi hatusikii. Atachokisema huyu ndo tunamsikiliza, huyu ndo rais wetu. Akishaongea Ahmed Ally, jamani kuna 1 2 3, basi hilo sisi ndo tutalifuatisha, lakini mengine haya mitandaoni si hatuhusu wala hatujali. Sisi tupo na Simba yetu mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Bana, kwa namna ambavyo unaona upepo unavyopepea, Simba anaondoka na alama tatu mbele ya Vipers pale Uganda. Yaani hizo
Alama tatu chuma hizi.
chuma mbili. Vipers yuko nyumbani kwake wewe.
Bwana we, kuwa nyumbani sio sababu. Ninachowaaminisha au niwaambie Watanzania na mashabiki wote wa Simba kwamba sisi tumejitoa, tunaenda Uganda. Simba ni timu yetu.
Bana, na chuma inaingia.
Chuma hicho kinaingia.
Chuma inaingia Uganda hiyo.
We.
Chuma oyo! Chuma hiyo inaingia.
Safari inanukia, yani hapo tayari.
Chuma wanakiona. Sisi tunaenda kuchukua alama tatu Uganda, na wakija hapa alama zetu tatu tunakuwa na alama sita. Wanakuja tunawafuata wale waliotupiga goli tatu hapa, tukienda kule sisi tunahitaji sare au ushindi. Raja ni nani?
Tutasuluhu tu.
Si timu, mbona wametufunga nyumbani?
Kwani hao mbona wametufunga sisi kwetu?
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anaweza akafungika nyumbani.
Ila hii safari ni kama mnaenda kule lakini kama mmenyongea. Mimi sijazoea hivi wana Simba.
Tumenyongea. Sisi tunaenda na timu yetu.
Anatakaje kwanza?
Timu yetu ilipo tupo.
Mwanagwe, mwanagwe, mwanagwe.
Ifung
Unatakaje yani? Hilo balaa utalipata tukiwa huko njiani, ndio balaa tukishafika kule.
unatakaje?
Hebu tupe songi moja la Simba wakati mpo sasa, mpo kwenye basi pale ndo mnakaribia kukaribia Uganda.
Simba omba dua, Vipers tuwaue.
Tuwaue Simba omba dua, Vaipa tuwaue Simba omba dua, Vaipa tuwaue.
Simba omba dua, Vipers tuwaue. Simba omba dua, Vipers tuwaue. Lazima afe mapema sana.
Mapema. Na kwa kweli kwa shangwe hilo anakaa.
Sana.
Wewe unasema?
Lazima.
Pointi tatu muhimu. Pointi tatu muhimu.
Muhimu, yani hamna maneno mengi.
Hatuna maneno mengi.
Na safari ya robo finali iko pale pale.
Kama kawaida.
Hakuna wa kuivuruga.
Pointi 9 zinatupeleka robo finali. Pointi 9.
Mna moyo?
Viper na pointi zetu 6. Horoya Guinea na pointi zetu 3.
Mna moyo kwa matokeo yalivyo, mimi singetegemea kukuta mashabiki wa Simba wanasema tuna nafasi.
Naomba niwakumbushe.
Nafasi ipo.
Kuna msimu ulipita tulienda Kongo AS Vita katupiga 5. Tukaenda Al Ahly kule wakatupiga 5, lakini mwisho wa siku tukasonga robo finali. Kwa hiyo kupoteza mechi mbili si hatuwezi kukata tamaa, bado Simba inasonga robo finali.
Kapu la magoli Daudi na alama tatu.
Linarudi na alama tatu.
Pointi 3.
Hili hapa linaenda Uganda, hili linaenda Uganda, hili popote Simba inakokwenda na
Haijalishi ni magoli mangapi, lakini sisi tunahitaji pointi 3.
Na lenyewe lipo.
lenyewe lipo. Hili kapu la magoli VIPB.
Na tungeomba mechi hii aitangaze Mpenja ili tupate kusikia akimtangaza goli linavyoingia ile la Sako.
Yes.
Aitangaze mwenyewe Mpenja.
So Jean Baleke.
Ndio tunataka yoyote, maana atanogesha lazima. Wakati huo kapu linapepea bali linaonekana, wakati huo pointi 3 zishaingia huko.
Hapo unaimba mnyama tia dua.
Simba anafanya yake.
Vaipa tuwaue.
Bana, sijazungumza na malkia wa Simba. Kwa ikawa hivi
Na
Huyu mama kapu la magoli.
tupate picha.
kama tap.
Njoo kupata picha nzuri kwa kama kuna kivuli. Leta maneno. Naelekea Uganda.
Yes, naelekea Uganda kuangalia Simba yangu.
Nyumbani umeaga?
Nimeaga sana. Tena sijaaga mtu tu, nimemwaga mume wangu.
Wewe mume wangu tulia, mimi naenda Uganda kushabikia Simba.
Sijamwambia tulia, nimemuomba ruhusa, ameniruhusu na amenikubalia.
Naenda kuiangalia Simba yangu.
Nidhamu, nimependa hiyo.
Muhimu sana.
So kama wengine sema bana, mimi naondoka hivyo. Wewe umeomba.
Haiwezekani, nimeomba ruhusa.
Uganda, siku ngapi hizo?
Yes. Siku 4.
Siku 4. Na una uhakika Simba inakwenda kupata matokeo?
Kabisa kabisa kabisa. Tena matokeo mengi zaidi.
Sasa
Yaani Uganda karibu kabisa, sio mbali.
Sio mbali kwa Simba. Yaani hata kama ingekuwa Marekani kwa Simba mimi naenda.
Wewe ndio umesema unaitwa mama wa kapu la magoli.
Yes.
mwakilishi kutoka Zanzibar,
Ili kapu ni la kwako kumbe.
Ili kapu ni la group letu la kapu la magoli. Tuko wengi.
Hebu zungumza na wale mashabiki wa Simba wanasema Simba toboi.
Kwanza kabisa napenda kuambia mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wengi hawana roho mbaya hizo za kusema hivyo. Ni wachache sana ambao wale wanajiingiza leo wanakuwa Simba, kesho anaingia timu nyingine hivyo.
mashabiki mandazi,
Lakini yule shabiki wa Simba mwenyewe kama mwenyewe hawezi kusema kitu kama hicho. Kwa sababu mtu anaipenda Simba yake kutoka moyoni. Mimi Simba ifungwe, isuluhu, ifanye nini, bado nitabakia kuwa Simba.
Jipige kifua, nimependa sana, mimi ni mwana
Mimi ni mwana Simba, mimi ni mwanamke mwenye nguvu na ni mwana Simba.
Simba, utetereshwi hata kama ufungwe mara 10.
Na mtu yoyote. Never.
Na Roberto ni kocha, unamkubali?
Namkubali, namkubali huyo, namkubali Mgunda, wote nawakubali.
kocha wa Simba
Yes.
Maana mimi nimekubali.
Asante sana.
Asante. Tumalize na wewe.
ndio lete maneno.
Lipi la kumalizia?
La kumalizia, wanasimba wote waliokuwepo Dar, ambao wa mikoani wote ambao hawajaenda huku kuwakilisha, tunaomba tujumuike kwa pamoja, tuombe dua timu yetu ifanye vizuri, kwa sababu inapofanya Simba vizuri na ndio Tanzania inafanya vizuri. Kwa hiyo nina imani kwa dua za mashabiki wa Simba na imani tutafanya vizuri. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja katika hili kuisupport timu yetu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.